Yaani kutafutia dume la nyigu sio?
Bro, si nikwambie. Sawa bwana, hii mara pia tutadharau sio? Mimi baharia nishakwambia, I told you bro. Tuheshimiane.
Baharia.
Toka nje basi.
Ah, no, jamani. Ah, no.
Huo mtu wewe mzuri, ndevu tu zinakubeba hizo.
Nilikuwa nampenda sana, tena ni handsome kuliko hata wewe. You are my nigger.
Mimi ni afisa toka Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini cha ajabu tunashangaa kwamba nyinyi ni wageni. Mmewezaje kununua hii nyumba?
We have followed rules and regulation, all the protocol of the East African community.
Okay.
So naomba muondoke, sikuwe na mzozo wote.
Okay. Bakoli. Twenzetu.
Niende wapi?
Twende kwa sababu tayari
mimi sitoki hapa mpaka hawa watoke nje. Mimi natoka naenda wapi?
My friend, this is my house. Huh? You cannot come here. The other day you came here, you started roaming all over the compound. Now you are inside my house. Actually, on your shoes on my carpet here.
Mimi kwanza siongei na wewe
Please, kindly, please get out.
Mimi hapa katika hii nyumba mimi sitoki. Mimi na brother zangu hii nyumba tumeijenga kwa kutumia jasho letu. Wanakuaja watu wanakuja na kama hivi.
Sawa Bakoli, hii nchi ina utaratibu na sheria. Tutaonana nao Jumatatu.
This country,
haina shaka.
They don't have
Jumatatu itakuwa mwisho wao. Twende.
Afisa, tunaomba tumuondoke.
Haina shaka.
Kama tumetuelekeza Jumatatu.
Mwambie huyu kwanza, mwambie huyu. Akiona watu wamekuja sio anakaa na simamia simamia. Wewe sikutusimamia simamia wewe wakati wewe foreigner.
He said that Be talking as a foreigner in here.
kwanza wewe tapeli tu. Na tapeli, mwambie na tapeli vile vile.
I have invested. They should put that in their mind.
Mwambie vile vile tapeli. Na si mimi hawezi kunitapeli huyu. Na atatoka tu.
Please, can you ask, don't keep on explaining me a lot of nonsense that these guys.
Umeona wapi mtu ananunua nyumba na vifaa vyote vilivyokuwa ndani? Wewe umeona wapi? Unauziwa vipi?
Bakoli, twende.
Can you see them off, please?
Wewe. Wewe. Mwambie asinifuate.
Can you? No, don't explain this. A lot of nonsense. I don't want to hear a lot of nonsense.
Silete ujanja wa kina
I have better things to do. Kindly walk out of my house.
Wewe.
And how did you even step my My friend.
nyumba hii utatoka, Utatoka tu.
You speak language that I don't understand.
My friend, nani rafiki yako? Nenda kwenda kwa wewe. Mimi rafiki yako. My friend, my friend nini? Kwenda. Na utatoka huko.
You just come into my house and you start throwing tantrums all over.
Ondoka, twende, twende bana.
Can you kindly go and lock that gate? And every other time I keep on complaining about this gate.
Yes, niko tayari sasa. Unaweza kuanza kuruhusu, unaweza kuingia. Hii ni muda wa kuona wagonjwa.
Mimi pia ni mgonjwa. Hujaliona faili langu? Ugonjwa wangu ni penzi lako tu. Kwa hiyo unanitibu au unaniacha nife?
Harrison, wewe ni mtu mzima. Kwa nini hutaki kunielewa? Please. Sina hisia tena na wewe. Nakuomba, nakuomba, nakuomba niache na maisha yangu. Nakuomba Harrison.
Dorcas, nilikwambia univumilie mpaka hisia zangu zitakapoisha. Siwezi.
I've been asking you about this issue about the documents of this house. Every other time I ask you, you keep on telling me you are working on it.
Relax, relax. Let me tell you, boss. You see this guy? This guy is just chasing on a wild goose chase.
But he has documents.
Oh, look, he's not even shown us his documents. Why does he keep on throwing the papers back? Nobody has been in a position to see what he's carrying.
Maybe it's an old piece of newspaper.
Look here, Oscar. We seriously need to be very careful about this. If we are not careful, we might end up losing this house. Remember, we've really spent a lot.
Relax, relax. Let me tell you. You see this guy? This guy you saw here, he's just buffing up himself. He's got nothing. This house belongs to the brother. What do you think that guy can own? Nothing. I tell you, we have a very, very good lawyer. A very good lawyer.
Then I think it is the high time we call the lawyer and make the lawyer understand about this.
And the brother. And this guy will just, he lose.
Yes.
If this case is going to the court, I'm telling you that lawyer is perfect.
So how do we go about it?
Just relax. Once you have, you know you have the original documents, yeah?
Sure.
Then why do you have
My lawyer is working on the documents, but I actually need to call him because I don't want to drag this issue. You remember the other day the guy was here roaming all over. Today you see he comes, he doesn't even want to get out of this house. We really have to be smart, my friend. We really have to be smart.
We are going to outsmart him. You have my word. You just talk to the lawyer, and I'll get to see how I'll handle the other document that might be needed by Monday.
Mimi bwana ndugu yangu, yaani kwa kweli yani mimi naondoka basi. Lakini kweli yani unachanganyikiwa ujue. Yaani unaona kabisa kabisa una nini issue unakaa unataka kuifilisha. Kweli nyumba kama hii tukae tuache foleni rafiki yangu wala watoto wanatuleta michezo ya kijinga.
Bakoli, ngoja nikwambie, hii nchi ina utawala wa sheria.
Ah.
Na yule pamoja kwamba ni forena anaonekana kafuata taratibu zote. Sisi tumwambie Jumatatu waje walete.
Yaani wewe tatizo lako kila kitu sheria, kila kitu sheria. Sheria bila utaratibu ni fujo. Lazima fujo ziwepo. Wewe kila kitu sheria. Kwa sababu umesoma sheria sijui nini, unamwacha yule anaongea tu Kiingereza, anaongea Kiingereza ndio sheria hiyo.
Wale wana mwanasheria umeona na kabisa, yani waomba tayari kawatengenezea mkataba. Kosa Bakoli la mwenenu. Baada baba yake kupata matatizo, yeye alisusa nyumba. Badala ya kususa kuchukua dokumenti zile original kukuletea wewe, yeye kaziacha. Aliyokuwepo ndo kazichukua kaipiga. Sasa ukweli uliopo, huyu jamaa ndo maana anajiamini. Amemweka mwanasheria mahiri kwa sababu ana document original. Sasa sisi tutakachofanya, huyu sisi tutaendelea kumsetisha kinchi. Mwisho wa siku hapa atatoka mbio, lakini sio kama unavyotaka baba Kolu fast fast hivi leo tumalize, haiwezekani. Hamna sheria hiyo.
Wewe tatizo lako unapenda sana masuala ya kuleta historia. Hizo unazoleta sasa hivi zote hizo ni historia. Cha msingi mimi nikwambia, tukija hapa tukija kumwamshia huyu kweli kweli tunamwamshia popo hapa kweli kweli tunakiamsha. Unafikiri watakaa hawa? Wewe unataka kuleta sheria, unataka kuleta sheria, unataka kuleta sheria. Bila mimi kuleta ule mzozo pale, wangeniambia hizi document nitoe, si ndio tungeathirika hapa?
Na hapo ndio nilipokuwa naona itakuwa tabu. Na ndio maana nikaona kabisa kwa sababu ile pale anajiamini, anasema kitu ambacho ana uhakika nacho Bakoli. Sisi wanakuja Jumatatu, ili jambo litaisha, mipango ile unaotaka wewe itakuwepo sawa. Nini wasiwasi wako?
Mimi nakwambia wewe unafeli na tukifanya mchezo tutaenda jela ujue. Wewe unafeli ujue. Ujue inabidi alafu utakuja kuadhirika wewe umetoka serikalini kweli ujue. Shauri yako.
Dorcas, haya ni mambo ya hisia. Nobody anaweza kunisimamisha mimi au kuniachisha hisia yangu mimi kukupenda wewe. I own you. Nilishakufahamisha tena na tena.
Basi mimi sina hisia na wewe.
Jitahidi, jitahidi. Huwezi kunivumilia tu mpaka hapo hisia zangu zitakapoisha juu yako.
Sorry. Naomba unipishe nifanye kazi, please.
Do you think kwamba yuko mtu anaweza kunisimamisha mimi nisikupende wewe? Kaa ukijua kwamba hayupo.
Naomba heshimu kazi yangu, Harrison.
Fine.
Nipo kazini.
Lakini oh yeah.
Just naomba uondoke.
Yeah, I understand kwamba uko kazini, lakini nimekuja tu kukuambia kwamba I'm still in love. Na hutakaa uwe na mwanaume yeyote, labda mimi niingie kaburini.
Yes, Bwana Tom. No, not really, not really. This is a quick one. Huh? I reported to you the other day about this fella who keeps on coming and complaining that this house belongs to him. I'm a bit afraid because today he came with police and they seem to be determined to have this house back. And as I told you, I'm not taking this light. And actually, the fellow came carrying some documents, as much as he never showed me the documents. Uh-huh. Sure. Really? Are you sure about that? Uh-huh. Thank you, my friend. But you really need to work hard about this case. I want you to take it up. Actually, I'm sending Oscar right now. I'll give him some documents and some cash. I want you to start processing it because they say on Monday they want to see us in their offices. Yes. 4 p.m.? Okay, I'll ask him to be there by 4 p.m. So please do your best, huh? Yeah. Thank you so much. Okay. Yeah, same thing he says.
I told you, Tom is smart.
Yeah.
Tom is smart.
Yeah, he says he'll work on it.
Tom is smart.
Yeah, but at the same time, I want that gate completely locked.
No, no, no issue about the gate.
This in and out, in and out of strangers, I'm getting tired.
I already worked on that.
Okay.
There is a security person actually who's at the gate.
Yeah, the lawyer says you'll be there by 4 p.m. Okay.
I'll be there.
Yeah, please kindly work out. You ask the driver to drop.
Grayson, kuna tatizo kidogo. Okay. Okay, sawa.
Haya mwanangu, haya yawi sasa yamekuwa. Nafikiri kila kitu nimeshakueleza na Mwenyezi Mungu kama ametutakabalia. Kwa hiyo kama ulituvua nguo mwanangu, sasa ndo unatuvika nguo wazazi wako. Tumeshazungumza na mashangazi zako, mama zako wadogo, nao wamenisaidia. Kila aliyekuwa nacho cha uvunguni amekupa, au sivyo?
Kweli mama.
Kwa hiyo mwanangu, utustiri, utulie, umeshapata mtu, kwa sababu hukutegemea kama itakuwa hivyo. Si unaona ulikotokea nyuma, msuko msuko, mbilinge mbilinge na babako kushikiana mapanga, sijui mifimbo. Kwa hiyo utulie, usijifanye tena umesahau ukaenda kuyakoroga upya. Na bado mamako nitakuongezea kwa sababu nipo na wewe, na si hayo tu, nitakutafutia fundi kabisa, yule mfundaji hasa siku itakapofikia akufunde ufundike, ili mwanangu usiende ukaniumbua tena, usiende kusokotela unyago, sawa?
Mama, mimi nimekuelewa na sitakuangusha.
Na mimi nashukuru binti yangu kusikia hivyo na kutegemea.
Sawa. Nitawamisi lakini.
Hiyo kawaida, ulikuwa unafikiri siku zote utakuwa mchanga ukae na mama Sakina. Ndio maana nikakwambia umekuwa mwanangu.
Baba, naomba nikuulize jambo moja, manake kimila na kidesturi wewe ushalipa mahali, na maana wewe yule sasa hivi kisheria ni mkeo. Sasa sisi tunaogopa usije ukashtukiza kwamba unakuja kuoa tarehe fulani, kwa sababu unajua sisi tunataka tufanye shughuli kubwa, kwa sababu mimi ndio kiongozi hapa na watu wananiona mimi ndio mfano, kwa maana sherehe yangu lazima nifanye sherehe kubwa, kwa sababu mimi uwezo wa kufanya sherehe kubwa ninao. Kwa hiyo ndio tulikuwa nataka utupe tarehe, na kinye vijana wa mjini huko mnapata pata hela, sisi huko mpaka tuuze mazao, tuuze vimbuzi hapa kidogo, ndio mambo yetu yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tunataka tuje tufanye sherehe ikiwa imekamilika na iwe ya mfano. Sasa sijui umepanga kwa tarehe gani utakuja.
Da, see.
Sasa unanishaurije?
Sasa mimi nachoona ni vizuri ya mambo kaya report polisi. Wala wao ndio wanaweza kusimamisha hii mambo.
Hapana. Yaani hilo swala la polisi nilifikiria muda mrefu, lakini yani kiukweli naogopa.
Sasa unafikiri uta stop vipi haya? Dr. Dorcas. Haya mambo huwezi kuya stop kwa hivyo unavyotaka wewe. Maana utamruhusu mtu aendelee na hiyo hali kila siku. Na inaweza kawa mbaya zaidi. You have to stop this. Na the only way ni wewe kuripoti polisi.
Sasa ni kitu ambacho kipo, sio kwamba anatokea ba kunidhuru, ndo kama hivi anatuma message kama hizi, anaweza akatokea sehemu nimekaa, ukashangaa tu unamuona, alafu yani kama vile kwamba nakufuatilia. Yani kama kivuli changu. Kwa sasa naona kama nikienda polisi inaweza ikaleta vita zaidi, akaona.
Hapana, hapana, hapana Dorcas. Kwa scenario nzima ulivyonihadisia sioni njia nyingine ya wewe kusimamisha haya mambo. Njia pekee ya kusimamisha haya mambo lazima wewe kwenda polisi. Hizi drama zote zitakwisha, Dr. Dorcas. You are very professional. Sasa fikiria mtu anakuletea makadi na ameapa huko kwenye kadi yake kwamba huwezi kuguswa na mwanaume yoyote, labda yeye afe. Unafikiri hiyo ni message ndogo katika maisha yako? Hiyo sio simple message.
Sasa kwa nini ananifanyia hivi lakini?
No, labda umempagawisha sana, I don't know.
Kumpagaisha huko vipi?
Ah, sijui bwana. Nyinyi mna mambo mengi sana. Anyway, Dr.
Grayson, acha utani, hichi ni kitu serious unajua.
Dorcas. Naelewa. That's why umenipigia simu, nimeacha shughuli zangu zote nimekuja. Nimechukulia katika userious mkubwa sana.
Mimi nitakujulisha basi.
Sawa basi. Pamoja na hivyo na mimi on my side I will see what I can do. Sawa?
Tashukuru Grayson. Yaani seriously I'm confused.
Na naelewa, lakini it's okay. Yatapita mambo. Sema natakiwa wewe uonyeshe seriousness. Na wakina Rebecca wanaendeleaje?
Kiukweli wanapitia kwenye wakati mgumu sana. Yule binti anawasumbua vibaya mno.
Kweli.
Sana sana. Lakini nadhani ukikutana na Rebecca mwenyewe atakuhadithia.
Haya.
Yaani ameingia kwenye mtihani ambao hivyo. Basi ngoja nikuruhusu uende ukaendelee na kazi. Pole kwa usumbufu.
Anyway, sio mbaya. Hii kadi itabidi niondoke nayo, sawa?
Yeah.
So
Yaani naona hata kwenye gari inaweza kawa ipo humo ndani ya gari.
sasa funguo ya nini?
Unisaidie tu kuangalia kabla sijaingia.
Ah, okay.
Mimi naogopa.
Funguo na
Sijui mnitafutie bodyguard.
kwa Diamond. Okay, Harmonize.
Uko sahihi, na nisingependa kumuingiza kwenye hekaheka za maandalizi ya harusi kwa sasa hivi kwa hali aliyokuwepo nayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndoa tutafunga tu baba, tutafunga na sasa hivi nimeona niwekeze sana muda wangu kumjali, kumwangalia yeye katika kipindi hiki cha kuelekea kujifungua.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Una busara sana kijana wangu, na uko sawa sawa, yani uko kwenye ratiba sahihi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana baba. Nashukuru sana.
Yeah.
Mambo yataenda vizuri tu kwa uwezo wa Mungu.
Sawa sawa.
Ndio.
Unasemaje binti yangu?
Baba, mimi nilikuwa naomba uturuhusu tuende ili mimi baadaye niwahi kurudi.
Ah, okay. Mwende.
Asante baba. Basi nafikiri tutazidi kuwasiliana.
Haya, karibu sana mwanangu.
Sawa, asante sana.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Haya mama. Mbaki salama.
Haya, karibu baba,
Haya, asante.
Karibu sana.
karibu sana.
Asanteni sana.
Karibuni sana.
Harrison, eh?
Sure, that's my name.
Okay. Unamjua Dr. Dorcas?
She's my girlfriend. Na lazima leo nionane naye. Yaani hata kwa mbali tu roho yangu itulie. Tapita pale ofisini kwake.
Kwa nini unamsumbua sana mwanamke? Na ameshakwambia several times kwamba hakutaki. Na unamdisturb sana, unamtishia maisha yake. Why?
Mapenzi ndugu yangu. Hamna kingine, mapenzi tu ndio yananilazimisha kufanya hivyo. Wewe hujawahi kupenda bro? Labda ni kufundishe kitu kuhusu mapenzi. Mwanamke anaweza akawa hakupendi kabisa, lakini ukamfuatilia, kujitahidi kuwa naye karibu, kumpa vitu ambavyo hata kama hapendi, lakini jitahidi apokee. Itaenda hivyo taratibu taratibu, anakuingiza moyoni na hatimaye kukupenda. Na kitulia, anaweza kuwa hata mke wako wa ndoa. Niache rafiki yangu, niache nitumie nafasi yangu vizuri. Asante kwa kunielewa.
Harrison. Naona sasa inabidi nitumie maneno magumu kidogo. This is personal baina yangu na wewe. Ukiendelea kumsumbua mwanamke na kutishia maisha yake, utakuwa umetangaza vita moja kwa moja na mimi. Umenielewa?
Tutambuane kwanza.
Haina haja kwa sasa. Ila ukiendelea utanijua very soon.